Naam, so dakta mtazamaji, naarifiwa kwamba kwa hivi sasa tumesalia na dakika kidogo. Labda kwa haraka haraka nipate dada mrembo alikuwa kutoka Baringo, azungumze mawili matatu, alafu mwendo wa saa 7:30 kama na mic. Aha. Mwendo wa saa 7:30 mtazamaji, nitarudi na ushuhuda mwingine, lakini kwa hivi sasa ningependa dada mrembo wasalimu kidogo, uwaelezee wa Kenya umetoka wapi, ilikuwaje na sasa hivi ukoje, ukiangalia ile kamera.
Kwa majina yangu ni Nancy Aplot Kerio. Mimi siku nilikuwa hapa sikuwa kama hivi venye niko sahi. Sahi nimeona niko mrembo sana. Nashukuru sana Wakenya, mubarikiwa sana. Nimeona Mungu alitenda mema na aliwagusa nyinyi. Juu sikuwa na mbele ama nyuma, lakini niliona mkono ya Bwana na Mungu aliwagusa. Hakika niliona maisha yangu ilibadilika na nikaona hata watoto wangu wamevaa nguo. Mlitufunika uchi yetu na singeweza. Juu hatukuwa na viatu ama manguo ama kitu ya kukula ama mahali ya kulala, juu tulikuwa tunafungiwa hata nyumba, na bado tulikuwa hata shule, watoto wangu wako wanaenda shule. Lakini Mungu aliwagusa na mkavaa viatu yangu. Kweli mliweza na nashukuru sana. Na Mungu hata mwenye alituma Titus akanitoa mahali alinitoa. Nilikuwa nasema hakika hapa ni Kenya, juu maisha yenye nilikuwa ninaishi sikuwa ninaishi kama hapa. Nilisema hapa ni Kenya juu maisha niliona ni tofauti sana. Juu kwetu hatukuwa tunavaa nguo ama nini. Niliona mkono ya Bwana na niliona
Nancy, kuna swali watu walikuwa wakikuuliza ile wakati ulikuja ukasema haujawahi fika Nairobi, umeshangaa na barabara. Kuna swali liliulizwa na watu wengi sana, wanasema inakuwaje Nancy anafahamu Kiswahili?
Sasa Lulu, venye mimi nilikuja huku tunasema Kenya, venye mimi nilikuwa nasikia watu ukiniambia kitu fulani inaitwa hivi, nilikuwa nataja hivyo juu ninashikanisha juu si kusoma. Kitu ya kwanza mimi si kusoma juu nilianza kuchunga mbuzi kweli, nilichunga nikiwa na miaka 5. Venye sasa nilifika huku nikaona kweli maisha imebadilika juu hata ngari sikuwa nimeweza kupanda. Sisi tulikuwa tunatembea tu mguu kama ng'ombe ama ngamia. Juu kama tunaenda kuchunga tunatembea mchana yote mpaka jioni. Nilikuwa nimezoea kutembea kweli, niliona hata hiyo ngari nikikalia ni kitu mzuri sana juu hata venye nilifika hapa Lulu nilishangaa sana. Niliona mahali pazuri sana juu nilijisikia hata kulala hapa kwa studio juu niliona ni mahali imetulia, si kama mahali tulikuwa. Kweli kabisa hata ngari nilishangaa sana, hata nilikuwa nimeshangaa hii manyumba makubwa imetoka wapi. Nilikuwa nimeona paka nyumba inakaa glass, naona watu huko ako kwa kitu kama glass. Saa hii nimeona hata saa hii niko na TV ninatazama. Kweli hakika niliona nikasema kweli huku ni Kenya. Juu mahali tulikuwa haikukuwa hivyo.
Unamcheka?
Haikuwa hivyo. Juu hata kikombe niliona kweli hatukuwahi kama saa hii ati nimefaa. Na hii kichwa yangu haikuwa hivyo kweli, sisi tunanyoanga tunaweka kalaini moja katikati. Saa hii nimeona nimeshuka niko mrembo sana, nashukuru. Nashukuru Mungu sana, niliona Mungu kweli anatenda. Nikaona nilipata wamama enye sio mamangu lakini wamenilea na wamenishikilia. Hakika unaona kama saa hii mtoto wa mamangu wenye tunaishi na yeye, mtoto alishikwa na ulcers. Akameza madawa zingine enye sikuwahi ona juu ilikuwa kwetu hata ukigonjeka ni dawa ya mti utapikiwa na upewa. Kweli niliona maajabu juu niliona hiyo mtoto saa hii angekuwa saa hii ameuzwa na angekuwa kabibi saa hii. Saa hii hakika ya Mungu anasoma mpaka ninaona maisha imebadilika. Saa hii watoto hata ukiona wanarememeta, unaona kweli wamefaa kama wengine na ana furaha. Hata watoto wetu kama kijana ama msichana, watoto walikuwa wametupa fahamu, walikuwa akisikia hata kitu inalia ama inagongeshwa, wanaona tu ni risasi, wanaanguka katikati ya nyumba. Hata mimi nilirudisha tu akili baadaye juu tulikuwa tu yani tumeizoea kama kitu ingine, lakini sasa ninaona Mungu na nimeona mkono ya Bwana sana. Sikuwa najua Lulu Mungu ako, lakini kweli Mungu anakuanga juu. Mimi ninaona kama Mungu ana sababu alifanya hawa wazazi wangu venye aliulio nikafika Kenya. Kweli singewahi ona maisha kama hii. Na mali Titus alinitoa siku ile alikuja, aliletwa na msichana mwingine rafiki yangu paga mali nilikuwa hakika nilikuwa nimeenda kutafuta kazi na ikakosa na watoto wakalala njaa. Alikuja akakuta huyo msichana anatembea bila viatu, hakika hata Shopping yenye tulikula hiyo siku ni yeye ndiye alituletea. Nikaona Mungu kumbe anaweza tuma mtu kama huyu atuletee hata chakula na simujui. Juu nilikuwa naenda kutafuta kazi, kama ni kazi ya kufua, sikuwa najua kufua nguo juu kwetu sabuni hatukuwa tunatumia.
Haya.
Tulikuwa tunatumia kama ni shangara, unaenda unafua nayo.
Kwa mawe.
Sasa hiyo nguo na hakuna manguo inafuliwa, ni kaskati tu unafaa na akachuka.
Haya.
Hakuna nguo yenye unasema tumeweka kwa baki ati manguo unafua. Hakuna, mtoto anafaa nguo moja ikiisha ndio akananunuliwa ingine.
Haya, Nancy, shikilia hapo mtazamaji. Unataka kujua maisha ya Nancy yalibadilikaje kutoka tangu hajui Nairobi mpaka anasema kwamba Nairobi anaifahamu vyema, anajua sasa yuko Kenya. Tutajua baada ya muda usiokuwa mrefu. Hapo mwendo wa saa 7:30 tutakuwa na ushuhuda mwingine kama shajara kama 4 hivi. Alafu baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa na Swale Mdoe kwenye taarifa kuu. Sisi tunapumzika kidogo, mengi zaidi ni baada ya taarifa kuu. Usiende mbali.